Kufuatia kuzinduliwa kwa pamba ya kisasa inayokuzwa kisayansi kutoka kaunti ya Busia mwaka uliopita, watafiti wa mmea huo sasa wanasema kwamba pana haja ya wakulima wa pamba kuendelea na zao hilo kwani lina manufaa makubwa sana kwao. Robert Malala ni mwanahabari wetu aliyeangazia kilimo hicho cha pamba ya kisasa ya kisayansi.
Hii ni baada ya pamba hiyo ambayo ina uwezo wa kupambana na viwavi hatari wanaofahamika kama bollworms ambao wanaharibu mmea huo na kupunguza mazao, kuzinduliwa katika kaunti hiyo na waziri wa kilimo nchini Peter Munya mwaka uliopita. Kulingana na watafiti, pamba ya zamani ilikuwa na gharama kubwa kwa mkulima na kupelekea wengi kukadiria hasara kila mara, hali iliyowapelekea kugura kilimo hicho, na sasa pamba ya kisasa ya BT inawapa mavuno maradufu na kukuzwa kwa gharama ya chini. Dr. Margaret Karembu ni mkurugenzi wa shirika la Isa AfriCenter ambalo linajihusisha na uhamasisho kuhusu upanzi wa mimea ambazo zinabuniwa kisayansi, pamoja na Dr. Charles Waturu, mtafiti mkuu wa pamba ya BT.
Ile tuko hapa Busia, tumeona wakulima wale walipata mbegu ya BT wamepanda na imetokea vizuri sana, na tunafurahi kuona wako na wakihesabu zile matunda wamepata kwa hii pamba, tunaona ni mingi sana. Mkulima ametuambia amepata 45 balls na ile ingine alikuwa anapata 10 ama 7.
Na ile cotton imetokezea hapa iko na balls kubwa na iko na balls nyingi kwa mumea. Kawaida zile balls za chini zingekuwa zimekuliwa na bollworm, lakini sasa kwa sababu mmea wa BT cotton umejikinga kutokana na kuharibiwa na bollworm, unakuta balls ziko kutoka chini mpaka juu ya mmea. Nimeridhika na vile mkulima amepanda, amepata karibu zile balls tulikuwa tunapata kwa utafiti.
Nilipata fursa ya kuzungumza na Franco Pailo kutoka Pegei, eneo bunge la Teso Kusini, pamoja na Christopher Ndukuli kutoka Bukiri, eneo bunge la Funyula, ambao ni wakulima wa pamba ya BT na wanaelezea imani yao kwa mmea huo kwa kila wanakitaja kama afueni kwao kimapato.
Iko tofauti na ile pamba ya zamani ile tulikuwa tunalima. Ile ya zamani tulikuwa tunalima pamba ya zamani tukiweka kwa shimo moja tulikuwa tunawekanga hata labda mbegu tano, ndio sasa uchakue mbegu mbili ama tatu ikikua, lakini unaweka tu mbegu moja inatoka. Hii shamba kidogo inaweza kunipatia mapato kuliko ile ya zamani nilikuwa nalima. Last year nililima eka moja. Kulima eka moja ilinipatia 200 kgs. Kama ningeweka shamba kubwa sana ya hii, ningepata mapato zaidi kuliko vile nilikuwa nafanya zamani.
Mvua iliponyesha tu mara moja, ukaona performance vile imekuwa, na inaweza kuwa na balls mara tatu ya ile pamba ya zamani. Ya pili, sikuiona na wale wadudu wale huwa wana, so it can make up to 80 balls per plant. Na mimi naifikiria kwamba inaweza ingiza ile tani moja kwa eka, inawezekana. Na alafu germination yake si mbaya. Zamani nilikuwa nikipiga, last year nilipiga dawa karibu mara 5, lakini still sikuachieve chochote. Na baada ya wadudu, kuna hao wadudu balls walikuwa wakibaki tu.
Kwa mujibu wa Dr. Karembu, zaidi ya mataifa 7 katika bara la Afrika yamekumbatia upanzi wa mmea huo, yakiwemo Afrika Kusini, Sudan, Uswazi, Malawi, Ethiopia, Nigeria, Kenya miongoni mwa zingine. Kwa sasa mkurugenzi huyo ametoa changamoto kwa serikali ya Kenya kuweka mikakati madhubuti ili kuhakikisha kuwa wakulima anapata pembejeo kwa wakati.
BT cotton ikichukuliwa vizuri na serikali, tusiwe tunakaa sana kama hii mbegu haijafikiza wakulima, kwa sababu tukikaa sana teknolojia inaenda haraka sana. Kuna shida ya watu wanaogopa mbegu inatoka wapi. Tupatie wa kampani zetu za huku nchi yetu wawe ndiye wanatengeneza hizi mbegu zetu.
Hata hivyo, afisa kampuni inayosambaza pembejeo za pamba ya BT hapa nchini ya Maeko, Darlington Mutetwa, amewashauri wakulima nchini kuwa makini na kununua mbegu ambazo zimeidhinishwa badala ya kujikuta kwenye mtego wa kupewa mbegu gushi.
Of course, we are very worried about counterfeit seeds getting onto the market. And basically, we've done two things. We've imported the seed. Obviously, the seed is coming from India as we speak now. That's why we're producing the seed and then importing it over here in Kenya. But once the seed gets into Kenya, first of all, it's the person who has access to the seed is KEPHIS. After the seed has been inspected by KEPHIS, there are some labels that we also put on each and every packet of seed, which if a farmer scratches that seed, they can actually dial a number that is there and find out from KEPHIS if that seed is genuine or not.
Huku hayo yakijiri, wakulima zao hilo wana afueni kubwa kutokana na juhudi za serikali kufufua viwanda vya kuchana pamba pamoja na kile cha kutengeneza nguo cha Rivatex mjini Eldoret, hali ambayo inawahakikishia soko la kutosha.
As of 2018, Kenya ilikuwa inatoa 10,000 bales za cotton na market inahitaji 140,000 bales kila mwaka. Kwa hivyo unaona shortfall ni kubwa sana ambaye tunatoa Uganda na Tanzania.
Na tumeona Rivatex imekuwa sasa revamped, inatengeneza inataka pamba mingi sana. This is unique kwa sababu tunajua market iko, ginneries zinafunguka na zitanunua hii pamba kwa wakulima.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwandishi wetu Robert na taarifa hiyo inayofungamana na pamba. Niabiri taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Rais Joseph John Pombe Magufuli.